Onyonka kutoka pande ya Kisii ndiye akuje anene nasi. Karibu Senator.
Maskini, pesa ambayo inanunua madawa, pesa ambayo inachukua watoto shuleni, ndio wanaitengeneza kama peremende. Sasa unapita hapa, kura zikipigwa, ndizo hizo pesa wanagawa kwa mwananchi wa kawaida. Lakini Kenya ni nchi ambayo ukiangalia Afrika kati ya hizi nchi Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Somalia, South Sudan na Ethiopia, pesa yote ambayo nchi ya Kenya inazo, hizo nchi zote zikitumia ndio inatoshana na Kenya. Ile pesa tunayo, tunaweza kuwa na nchi zingine sita za Afrika Mashariki na Kati. Zile pesa ambazo tunapata hazifanyi kazi ile ya kiserikali ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambaye ni mwananchi maskini. Wengine wetu kama mimi nishakuwa mbunge zaidi ya miaka 20. Nimeangalia 2007 ni nini ilifanyika. Nimeangalia nchi ikisonga kutoka kwa mzee Kenyatta ambaye alikuwa babangu alikuwa kama waziri wake wa serikali ya Kenyatta. Nimeona mzee Moi amekuja, ndio kazi ikaanza kuharibika. Unaona vile mzee Kibaki anakuja, vile anafanya maendeleo. Nimeangalia Muigai Uhuru Kenyatta akifanya kazi na nimeangalia William Ruto. Shida tuliyojitengenezea ni kuwa Mheshimiwa Ruto alikuwa kwa serikali nne. Nasema bottoms up. Kumbe ali understand system yote ile iliundwa na Kenyatta na Kibaki na Uhuru, akaivunja yote. Yale madeni ambayo tulikuwa nayo kutoka wakati wa mzee Kenyatta mpaka wakati wa Uhuru Kenyatta ilikuwa shilingi trilioni 6. Ruto na hiyo baada ya miaka 40 na kitu, 45 years, Kenya's debt was 6.7 trillion shillings. After William Ruto became a president, in 3 years, our debt is 14 trillion shillings. Ile madeni mnayo hamtalipa zaidi ya miaka 50 inayokuja. Sasa kwa Wakenya, kama hiyo si shida, basi tuache tuongee, tuende, kwa sababu pengine sisi ndio wajinga. Lakini wale ambao si wajinga ni hawa ninaona vijana wako hapa. Mjikaze vijana, kamata, shika, shika baba, shika. Hapa ndipo mahali JM Kariuki ametoka. Hapa ndio mahali ambako wale viongozi wa Central wote Kumba, ukiangalia, waangalie Waruru Kanja, waangalie JM Kariuki, waangalie wale wazee wote na kina mama, ingawa hapa hampigii kura, kina Martha Karua, watu ambao wakisimama akisema wacha uongozi mbaya, viongozi wa zamani walikuwa wanasikia. Sisi tukimwambia Mheshimiwa Ruto anakosa, anaanza kuwa vijana wetu. Tukimwambia kuna shida, anatuambia sisi ndio wajinga. Tukimwambia mali yetu ndio mnanunua mahelikopta, sasa mahelikopta ndio mnazunguka, mnatembea nayo, mnatuambia Land Cruiser, na mnasema sisi hatuna kazi ya kufanya. Sasa wananchi, hizi kura zinakuja Ol Kalou, pigia kura mtu wa DCP. Sisi hatuna candidate na kuna mwingine ambaye yuko Jubilee. Tutaongea na wazee kwanza, kabla sijasahau, Mheshimiwa Matiang'i amesema wale viongozi wote wa opposition, kama ni Kalonzo Musyoka, kama ni Wamunyoro, kama ni Sifuna, kama wote tutakaa pamoja na tutapata kiongozi mmoja ambaye atamuondoa William Ruto. Kwa hivyo, Pastor, nimekuja kukuambia ukweli, hatutavunjwa vunjwa na kusukumwa na kupewa pesa. Mtu kama mimi saizi ningekuwa tajiri. Wakati nilikuwa nazungumza maneno ya kuuza airport ya Kenya, walinipa shilingi milioni 200, wakaniambia milioni nyingine 800 inakuja. Niliwaambia sikutaka kula pesa yao alafu niseme vile wao ni waizi. Kwa hivyo sikuchukua, na hawa hawatachukua. Hata kama wengine watachukua, wengine wetu tutakaa na tutakaa kama ni kukufa.
Hapo. Mungu awabariki, asante sana. Na ningependa kumuita kakangu, ndugu yangu mkubwa kisiasa, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, ndume ya Vihiga.
Asante sana clergy wetu pamoja na kanisa nzima. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Godfrey Osotsi. Mimi ni seneta wa kaunti ya Vihiga na nimekuja hapa na salamu tele tele kutoka kwa watu wa Vihiga. Mmepokea salamu za watu wa Vihiga? Wanawapenda sana. Ninajua watu wetu wengi